Yaani ndio maana kuna watu wanabadilisha wanaume kila kunapokucha, wanabadilisha wanawake kila kunapokucha, lakini anagundua ni wale wale. Yaani magari ni yale yale kasoro bodi na rangi.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Burna Boy na Konde Gang kwa mara ya kwanza kabisa ngoma inaingia mjengoni, kwenye mijengo ya Konde Gang.
Wanasema kwamba Burna Boy Grammy. Unajua kwa nini Mnyamwezi amejiita Burna Boy Grammy?
Waambie wana wasanue.
Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy lakini hakufanikiwa kuchukua. Lakini this time akawa nominated na akachukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo ndio maana anajiita Burna Boy Grammy, na Grammy ni tuzo ambazo zina heshima kubwa sana. Na kikubwa zaidi sasa wanatuletea kazi ya pamoja baina ya Burna Boy pamoja na Harmonize. Na kitu ambacho mimi nimekipenda, Burna Boy na Harmonize ni watu ambao wana chemistry nzuri. Ni watu ambao wana chemistry nzuri, na kwa mujibu wa Harmonize anakuambia kwamba ana nyimbo nyingi sana yeye ambazo amefanya na Burna Boy. Unakumbuka nyimbo ambayo kidogo ambayo iliweza kupata umaarufu na kuwa popular sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo alifanya Harmonize featuring Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, ile ambayo inaitwa Kainama. Ni miongoni mwa moja ya ngoma ambayo imeweza kupata viewers wengi hata kwenye mtandao wa YouTube. Kainama mpaka hivi sasa na miaka miwili, lakini ina viewers milioni 22.
Milioni 20, yeah, milioni 22 viewers.
Na kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba ana ngoma nyingi sana na Burna Boy, lakini this time ameamua kuja na ngoma nyingine ambayo yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba haitakuja kutokea ngoma kali kama hii hapa. Yani kwa miaka mingi sana itakuja kutokea. Lakini pia nikaenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Burna Boy. Kitu ambacho nimekiona kule, nimeona kama Burna Boy ni mtu ambaye anamkubali sana Harmonize. Yani jeshi.
Jeshi.
Inaonekana kama Burna Boy na Harmonize huwa wana story hata za kawaida. Yaani huwaga wanapiga hata story za kawaida ile like mambo unakuwaje mwanangu fresh, yani ni design fulani ambao watu wakikaa wanapiga story nyingi sana, na nimeona kitu fulani kwa Burna Boy ni kama anamu-appreciate sana Harmonize. Anakubali sana kipaji cha Harmonize. Yaani ni kama Burna Boy kuna kitu fulani amekigundua kwa Harmonize. Na hiki kitu ambacho pengine Burna Boy amekigundua ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikiona kwa Harmonize, na ndio maana kwa mara kwanza akaweza kumsaini kwenye record label ya WCB. Nafahamu Diamond ukiwaambia wasanii ambao wana melody kali, Diamond akufichi, anakuambia Harmonize ndo msanii wake ambaye ana melody kali.
Ndio
Japo kuna wasanii wengi, kuna Alikiba, kuna Rayvanny ambaye wanasema ni mjanja wa kuswitch.
maana
Alikiba wenyewe wanamuita ni king wa melody, vitu kama hivyo. Hapo kuna wakina Damian Soul. Yani wako wasanii wengi, lakini ukimtajia, kumwambia Diamond nitajie msanii ambaye ana melody kali, moja kwa moja apepesi anakuambia ni Harmonize.
jeshi.
Jeshi Tembo, a boy from Chitoholi. Sasa hiki kitu nahisi ndio kitu ambacho Harmonize nani Burna Boy amekiona kwa Harmonize. Na ngoma ya kwanza ilikuwa ni ile Kainama. Kiasi kwamba Burna Boy, alafu kuna ile ngoma nilichopenda pia Burna Boy aliweza kuimba Kiswahili. Aliimba nani mashairi ya legend. Nasifika kama bunzu kama dem mpaka wanalela Burna Boy kila sehemu. Alichukua mashairi fulani kutoka kwenye nyimbo ya Dully Sykes. Sasa kitu ambacho nimekipenda ni jinsi ambavyo Burna Boy pia ameelezea kwamba jinsi gani ambavyo ataweza kufanya kazi na Harmonize. Kwanza ukiingia kwenye ukurasa pia wa Instagram wa Burna Boy amezungumza kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja vizuri. Pia amezungumza kitu fulani hivi, amesema kwamba kipindi yeye ana aso alikuwa ni msanii tu wa kawaida, watu walikuwa hawamzingatii, lakini ghafla jina lake likaanza kuwa kubwa, akawa nominated kwenye nani. Unafahamu Burna Boy alikuwa wa kawaida tu, lakini ghafla jina lake likaanza nini?
Kaanza kukua.
Likaanza kuwa kubwa. Akazungumza kwamba pia namuona Harmonize jeshi, pia nikapenda ameita Konde. Akasema kwamba kumbe Konde, jina la Konde limefika hadi huko kwa Nigeria, kwa Wanyamwezi, nusu Wanyamwezi wale.
Konde Boy.
Nikajua kwamba kweli Konde anafanya vizuri. Akasema kwamba Konde naye naona anakuja kama mimi jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya. Naona Konde njia nazo nilizopita mimi ndio njia anazopita. Amemtabiria kwamba Konde atakuja kuwa msanii mkubwa barani Afrika, atakuja kuwa msanii mkubwa. Nimependa, nimeona jinsi gani Burna Boy jinsi anavyomkubali Harmonize, na nimeona wana chemistry wakifanya kazi, hii ngoma itakuwa kali sana. Wewe unaonaje?
Yeah, na ukiangalia kwenye ukurasa wa Twitter wa bwana Burna Boy ni kwamba amefunguka maandishi marefu sana pale chini na kusema kwamba nimerudi kwa awamu ya pili kufanya ngoma na mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kwa sababu ni kijana ambaye ana hustle, anatumia nguvu kubwa sana kwenye kupambana, lakini pia ni kijana ambaye anapenda collab na watu. Sasa na mimi nikaona mambo yasiwe mengi, nirudi kwa mara ya pili tuweze kufanya ngoma ambayo huenda ikaja ngoma ya tofauti sana, tofauti na ile ya zamani ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, mtoto wa Mzee Nyange walifanya ngoma ya pamoja ile Kainama.
Walifanya pamoja.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukashangaa mambo yakawa mazuri kweli kweli.
Burna Boy anataka afanye official, anataka afanye official yeye pamoja na Harmonize tu. Na ndio maana nikakwambia kwamba Burna Boy kuna kitu fulani hivi amekiona kwa Harmonize, kuna tone fulani hivi za music za kitofauti ambazo ameziona kwa Harmonize, ndo anataka akae na Harmonize kuweza kuswitch mziki wake fulani hivi, wajaribu kutengeneza kitu kizuri. Unafahamu unavyoimba, ukiangalia sauti yako, ukijisikiliza mwenyewe, ukiandaa mashairi unajua kabisa katika mashairi ama ikikaa sauti ya mtu fulani hapa kitu kitakuwa poa.
Yeah, unaona huyu jamaa.
Sasa Burna Boy amegundua kwamba katika ngoma ambayo inakuja akikaa hapa jeshi a boy from Chitoli kutoka Tanzania kule, akikaa hapa kitu kitakuwa kimenyoka sana. Ndio kitu ambacho Burna Boy amekiona. Hii ngoma itaenda kumfungulia milango zaidi Harmonize. Unafahamu kipindi ambacho Harmonize miaka miwili nyuma anafanya kazi na Burna Boy ile Kainama. Burna Boy tunayemzungumzia hapa hakuwa yule ambaye alikuwa amefanya kazi na Harmonize miaka miwili nyuma. Alikuwa ni Burna Boy tu wa kawaida, lakini sasa Burna Boy huyu ni mkubwa zaidi hadi kuweza kuchukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho pia kitaweza kumshape Harmonize na kufanya sasa watu waanze kumchukulia serious. Unafahamu kumweka katika ngoma Burna Boy ni kitu kizito sana. Wasanii wengi unafahamu hata Diamond ni mjanja, lakini ameshinda kumweka Burna Boy kwenye ngoma yake. Hey.
Na ukiangalia baada ya hizi post mbalimbali kwenye mitandao ya Twitter na Instagram kwamba Harmonize na Burna Boy Glam kwamba kuna ngoma inakuja, maoni yamekuwa mengi sana kwa mashabiki, wanasema kwamba inakuwaje sasa Diamond Platnumz akiona kwamba kuna collabo ya Burna Boy na Harmonize Konde Boy, labda Diamond Platnumz kuna kitu gani ambacho anaweza atafakari kwa haraka haraka?
Kama nilivyokuambia kwamba kila msanii anagundua kwamba nikifanya kazi na msanii fulani tuna chemistry, kazi inaweza kaa vizuri. Ukiangalia Diamond ashaifanya kazi na Wizkid, lakini mpaka sasa bado haijatoka, iko tu ndani.
Iko jikoni.
Pengine Diamond ameona hii ngoma sio kali, ameamua kuipuzia. Lakini pia kuna ngoma ambayo ametuambia anafanya kazi na Davido, na hii itakuwa ni ngoma yake ya pili kufanya kazi na Davido. Kwa hiyo unaona Diamond anamuona Davido kwamba wakikaa wanaweza kaswitch chemistry yao iko fresh. Anamuelewa sana Davido na Davido anamuelewa Diamond kwamba tukifanya kazi inakuwa ngoma kali. Mr Flavour walipiga ngoma fulani nani baby onana baby kama Ronaldo, ile ngoma ilikuwa kali sana ile Diamond na Mr Flavour. Alafu baadaye Mr Flavour amekuja akaja kufanya kazi na nani? Na Diamond, nyimbo yake ile. Tena Mr Flavour katoka tena Nigeria amekuja kufanya kazi na Diamond. Ngoma itakuwa ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo unaona Diamond ana watu wake ambao wakikaa wanaendana. Ngoma fulani hivi ya I love you Dino ya Patoranking, Diamond na Patoranking. I love you die. Unaona ile ngoma ilikuwa kali sana. Diamond na Patoranking pa wametengeneza kitu fulani kiko kikali. Kwa unaona Diamond ana wasanii wake ambao chemistry zao zinaendana. Simuoni Diamond pia anatambua kwamba chemistry yake na Burna Boy ni vitu vile ambavyo haviendani. Pengine ndio maana ashawishi kwenda kumtafuta Burna Boy kuweza kufanya collab. Ndio kitu ambacho nakiona.
Ya, bwana, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu ujio wa ngoma mpya ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy pamoja na Burna Boy Glam, mzee wa Niger, mzee wa Nigeria, mzee wa michiano, mzee wa mambo mengi. Burna Boy ni jamaa ambaye alishawahi kushinda tuzo ya Grammy. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia Harmonize naye anakuja kwa kasi kubwa sana. Unaweza ukaja kushangaa Harmonize naye akawa ni mmoja ya wasanii ambao wanakuja kushinda tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza kabisa, kijana kutoka Chitoholi kubeba tuzo kubwa duniani.
Yaani ndio maana kuna watu wanabadilisha wanaume kila kunapokucha, wanabadilisha wanawake kila kunapokucha, lakini anagundua ni wale wale. Yaani magari ni yale yale kasoro bodi na rangi.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.